Tumesikia kwamba ulikuwa ndani afu ukiwa na mtoto mdogo, nini hasa ilikuwa sababu?
Yaani hivyo iko hivi, tunaishi na watu lakini kuna watu ambao hawapendi maisha yako. Sijui unanielewa? Unaweza ukaishi na mwenzio, kumbe mwenzio hapendi maisha yako unavyoishi vile. Sijui unaelewa? Ile pale tulikuwa sisi tumechomekewa. Tunavyoishi pale ni mtu tu katuchomekea. Hakuna kitu kingine pale, tumechomekewa tu. Hasa siku hiyo ilikuwa tarehe 4. Niseme tarehe 3 kuamkia tarehe 4. Usiku tumelala. Usiku tumelala, tunashangaa tu. Saa 8 za usiku hiyo, milango mbumbu. Sasa mimi nikasema mbona milango inagongwa, kuna watu wanakuja? Sikuchungulia ile chini, sasa niko na usingizi sana. Nashangaa washafika ndani. Wanasema shurta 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 shurta, kama kawaida kule wanasema polisi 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 polisi. Yala komi komi. Tukaanza kuambiwa ala amkeni amkeni, saa 8 za usiku tumevaa tu dress za kulalia. Nasema Mungu wangu. Tulikuwa tu wanawake 8. Chumbani kwetu tulikuwa tumelala mimi na dada yangu, kuna dada yangu anaitwa Shamila, naye alikamatwa, ndo tulikuja naye, ndo alikuwa anatakiwa tuje naye hapa kwenye kipindi. Lakini akapata dharura akaifiwa. Na mwingine anaitwa Amina ambaye tumelala naye kwa chumbani, lakini huyo Amina bado mpaka sasa hivi yuko jela.
Okay. Na wote mlikuwa ni Watanzania humo ndani?
Na wote wa Tanzania. Na kuna mwingine alikuwa anaitwa Aisha, lakini yeye kashakuja huku, na kuna mwingine Riziki kashaenda kwao Zanzibar, na kuna mwingine alikuwa anaitwa nani, Shaima. Wote wapo hapa Tanzania, ndo ambao nilikuwa naongea nao hapa kwenye simu. Ehe, wote wapo Tanzania, ila baadhi ya huyu mmoja tu ndo bado yuko ndani, anaitwa Amina. Sasa tumefika pale usiku ile saa 9 ile tukakamatwa. Wakaambia twendeni twendeni, tumeshuka chini pale tukavalishwa pingo, lakini mimi sikuvalishwa pingo. Akanambia wewe mwenye mtoto usivalishwe pingo. Nikaonyesha makaratasi ya mtoto kidogo, alikuwa ananiacha kuniacha kwa sababu karatasi za mtoto zilikuwepo pale. Wakanambia hapana, leo tunakuchukua.
Ambazo hizo karatasi ni nini? Ni kadi ya kliniki au ni nini?
Nani kadi ya kliniki, alafu kuna cheti cha kuzaliwa cha mtoto nilipewa hospitali.
Ah, okay.
Ehe.
Ambacho ni chakula yani.
Ehe, cha kule kule. Kwa sababu kule lazima uwe na mume ndo upewe cheti cha nani cha mtoto. Au kishajifungulia hospitali utapewa cheti cha mtoto na kadi utapata. Lakini ukijifungulia nyumbani upati vyote hivyo. Ehe. Sasa tukapelekwa, tulivyopelekwa tulipelekwa Al-Hoz, polisi ya Al-Hoz. Polisi ya Al-Hoz tulikaa siku ya kwanza, siku ya pili ambayo ni tarehe 4, tarehe 5 na tarehe 6 ndo tukahamishwa tukapelekwa leba. Tumekaa pale kweli tumekuta Watanzania pale Al-Hoz, polisi ya Al-Hoz tulikuta Watanzania. Ila changamoto niliyoikuta pale Al-Hoz, mimi nataka kuipeperusha leo kwa Watanzania wote mjue. Kuna msichana anaitwa Mwajuma. Mwajuma ni Mtanzania, lakini kashachanganyikiwa, yuko pale, ambaye ndo aliniumiza sana na alinigusa sana. Hata siku nikasema hivi da nani, nilimwambia da nani, da Misha, nikamwambia siku nikiitwa kwenye interview, cha kwanza nitamuongelea yule msichana, ni Mtanzania. Mimi ninachoomba Tanzania na serikali ya Tanzania imsaidie yule msichana ambaye mpaka sasa hivi ana mwaka mzima, anaitwa Mwajuma, kachanganyikiwa, yupo pale Al-Hoz, polisi Al-Hoz. Nadhani watu wote mtaisikia hii interview, yupo polisi Al-Hoz, anaitwa Mwajuma, ni Mtanzania, kachanganyikiwa, yupo kule pale.
Na labda ulivyoulizia, labda kwa nini amekuwa hivyo?
Walisema kwamba alikuwa anatumia madawa ya kulevya.
Okay. Kwa ameenda pale akiwa vile.
Akiwa vile, lakini ndo haongei, yani ni anacheka tu yeye. Ukimuuliza ndo hivyo haongei, yani hivyo mtihani.
Na labda hakuna ndugu wala mtu aliyejitokeza.
Hakuna, yani kama ni ndugu ashasahau, ashasema labda huyu ndugu wetu kashakufa. Kwa sababu ni siku nyingi ananiambia mimi pale, ananiambia wale wa pale ndo nimewauliza, akaniambia huyu msichana ana muda gani hapa, akasema ana mwaka, ambao ni wale wanaokuja kuwaona kule ndani. Ehe, sasa siku ya 6, sisi siku ya tarehe 6, sisi ndo tumepelekwa kupelekwa leba, ambao tukaenda kusikilizwa leba kule. Sasa tumefika leba ambayo ilikuwa siku ya Ijumaa. Tumefika pale tukaandikisha tena makaratasi. Hatukuulizwa, yani kama kuulizwa wewe changamoto ni nini nini, hatukuulizwa. Tumefika pale tumeandikishwa, tumeenda kwenye fingerprint, tukaweka fingerprint, kila mtu kapewa kikaratasi chake. Baada ya hapo wenzetu wakarudishwa tena Al-Hoz, sisi tukaacha leba.
Hata tumeachwa leba pale, tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Tunaona wenzetu wanasema madam, tunataka simu, tunataka simu. Tukasema kumbe kuna simu hapa, kuna simu za kupiga. Ndo mimi nikaomba simu kweli, nikawa nimepiga simu kuongea na ndugu zangu. Nikaongea mbali na mume wangu, mimi huyu baba watoto wangu. Nikamwambia bwana, sisi tuko huku wapi? Tuko Rui huku leba. Ndo akasema ah, kumbe mko Rui leba eh. Ndo siku ya ngapi ndo wakaja kuja kutuona, lakini kule tumekaa sana leba. Tumekaa sana.
Okay. Na labda mlivyokuwa mkiwauliza labda kosa walikuwa wanasema nini?
Kosa walikuwa wanasema sisi overstay.
Overstay.
Yani overstay, kwa nini imekaa bila visa nje? Ehe, ndo kosa ambalo tumeambiwa sisi.
Na labda mliwahi kujaribu kutafuta namna nyingine yoyote ya kujitoa? Kuna watu walikuwa wanazungumzia kuhusiana na issue ya ubalozi. Mlijaribu labda kuwasiliana na ubalozi na
Tulijaribu, mimi yani mimi nilikuwa natakiwa nitolewe. Bosi wangu akanambia we unataka kutoka au unataka kusafiri? Nikamwambia pindi imeshakuwa hivi, acha kwanza niende nyumbani nikaangalia itakavyokuwa mimi nitarudi. Sababu mimi bosi wangu nilikuwa nawasiliana naye. Lakini changamoto ilikuwa kubwa ni ubalozi. Mimi nasema kabisa ubalozi wetu hausimami na sisi. Kwa sababu gani? Mfanyakazi anapokamatwa, unaposikia kwa sababu ripoti imeenda, karatasi zimeenda kule, wafanyakazi wa Tanzania wapo wamekamatwa, wapo leba, wanatakiwa kusafiri. Sema wenzetu tulifika nao pale, walikaa siku ya kwanza, siku ya pili wakasafiri, walikuwa na pasipoti zao. Siku ya tatu wengine wakasafiri. Tukajua labda wote tutasafiri siku hizo hizo. Lakini mimi pale nimekaa mwezi mzima na siku 10 kama hivi. Mwezi na siku 10 kwa sababu nimefika pale tarehe 4 mpaka nimesafiri mimi tarehe 11.
du. Na maisha ya kukaa ndani yalikuwaje? Kwa sababu tayari una mtoto mdogo, maisha yalikuwaje?
Maisha ni changamoto. Changamoto ndani ni ndani tu na nje ni huru. Ndani ni ndani tu. Kuna changamoto ndogo ndogo. Kwa sababu angalia kama sisi pale tunaenda pale. Unafika pale unanyang'anywa simu. Huwezi kuwasiliana na mtu yoyote. Simu unapewa kwa wiki mara moja. Wasiliana na ndugu zako. Ama mimi pale nimefika mtoto akaanza kuumwa. Yaani wiki hii mtoto hospitali, wiki hii mtoto hospitali. Changamoto ni hivyo kwa sababu watu wanaingia ni wengi, ni wengi na vyumba unakuta watu labda pale wapo 50, kule wapo 100, yaani vyumba viko hivi.
Na labda ulikuwa ukikaa na mtoto kwenye hivyo hivyo vyumba vya wao watu wazima?
Lazima ukae kwenye hivyo vyumba kwa sababu mimi nalala chini, wengine wanalala juu hivyo.
Na labda vyakula vya mtoto vilikuwaje? Kwa sababu tunajua vyakula vya jela vilivyo, na kwa upande wa mtoto ilikuwaje?
Hakuna vyakula vya mtoto. Chakula ni kile kile ambacho napewa mimi ndo nakula na mtoto wangu.
Du.
Wanafanya tu samaria mwema wale wa madamu ndo wananiletea juisi, matunda matunda kidogo kwa ajili ya mtoto, kweli wananiletea. Lakini vitu vingine hapana. Kwanza tulivyokaa pale tumekaa kama siku kama 14 hivi, akaja dada yetu ambaye anatumwaga kule leba. Akaja akaongea na sisi, akatuchukua hadi video, nikamwambia mimi nanyanyasika, mtoto kama hivi unavyomuona, mtoto anaumia kukaa naye humo ndani, anaumwa kila siku, anaumwa kila siku. Akanambia basi naenda kulifuatilia, ngoja nichukue video. Akatuchukua video pale, mimi nalalamika kuhusu mtoto, akatuchukua video, akaondoka.
Mkiwa ndani sasa hapo.
Tukiwa kule kule leba. Alivyoondoka ndo mazima. Sijui unanielewa? Tukawa tunaambiwa tu sasa ile tunaitwa kwa mfano Jumapili au Jumatatu, yule Mrs. Stefu anakuja pale, Mr. Stefu anakuja asubuhi. Mnakuja kila mtu sasa, mnakimbilia kwenye geti pale, mnaenda kulalamika kila mtu. Namuuliza Mr. Stefu vipi mimi? Anaambia sio mimi, ni ubalozi wako. Kwa sababu anakwambia zamani Watanzania mlikuwa hamkai hapa leba, lakini sasa hivi ni mtihani. Akanambia kama uamini, ngoja nimpigie huyu ambaye alikuja juzi hapa kuhusu wewe mtoto wako, ngoja nimpigie simu. Maana akanambia kesho utakupeleka ubalozi, kesho kutwa tutakupeleka ubalozi, kesho kutwa hivi tutakupeleka ubalozi ukafanya nini atupasi ili usafiri na mtoto. Lakini kila mnavyopigiwa simu hawapokei simu, hawapokei simu. Mpaka nikamwambia sasa mimi nimechoka. Sasa siku hiyo nikatoka asubuhi, asubuhi ilikuwa saa 12 naenda kunywa chai sasa asubuhi hiyo. Nikatoka mimi ibidi nikae tu pale nje na sahani yangu. Akaniambia kwa nini leo umekaa? Nikamwambia mimi nataka kujua hatima yangu kuondoka, mimi nimechoka, mtoto anaumwa tu kila siku, mbona sijui vipi itaondoka lini? Unaona? Akaja madam moja akanambia hivi, Latifa, unajua sio sisi, ni kule ubalozi wenu.
Ndo hawajaleta hizo karatasi za mtoto mpaka sasa hivi, lakini wewe pasipoti zako zimeshaletwa na bosi wako siku nyingi tu hapa, ila kinachokukalisha wewe ni kuhusu nini mtoto. Nikamwambia sasa kwani hii outpass inachukua muda? Akanambia ni kitu cha dakika 2 tu unaweza ukasafiri. Sasa nikasema yule madamu akanibembeleza akanambia bana wewe nenda kunywa chai alafu Mr. Sefu akija tutaongea naye. Sasa baadaye Mr. Sefu akamwambia kwamba mama mtoto leo akagoma kula, nenda kaongea naye. Akaja akaniita, akanambia vipi? Nikamwambia ndo hivyo. Vipi? Akanambia sio mimi, ubalozi wako. Akampigia kweli huyo dada yetu ambaye siwezi kumtaja jina. Akampigia simu, kumpigia simu Dabarka hajapokea simu. Kampigia tena simu Dabarka hajapokea simu. Akanambia umeona sio mimi. Kwa kweli changamoto iliyopo sisi wa Tanzania tunalia ni ubalozi. Kwa sababu balozi ndio wa kwanza yeye kutufanyia ili sisi tusafiri. Kila Wakenya pale wanakaa wiki moja, yani Mkenya kama leo kaja, kesho kutwa anaondoka. Ubalozi wao tayari washaandika nani karatasi, anasafiri. Hata kama ana passport anasafiri. Lakini sisi Tanzania, Watanzania wengine wamekaa pale, tumewakuta pale wana miezi miwili, wamekaa mpaka tunaondoka nao miezi mitatu. Sasa unaona changamoto inatoka kwa ubalozi. Kwa hiyo ninachoomba kabisa sisi wa Tanzania tushikamane. Ubalozi wetu Omani, sisi hatuna ubalozi unaosimama na sisi. Ni wengi ambao wanapitia changamoto sana, changamoto nyingi sana, wananyanyasika sana. Kwa mfano kama si wa Tanzania tumetoka hapa na passport. Umefika kule, wakati wa kurudi umepelekwa leba, eti urudi na makaratasi. Kwa nini urudi na makaratasi wakati nilitoka hapa nimeenda na passport? Balozi ndo anatakiwa kusimamia ili ampigie nani? Ampigie bosi kwamba basi huyu msichana akakamatwa yuko leba, mletee pasipoti yake apate kusafiri. Lakini ubalozi hausimami na sisi. Kwa nini? Kwa nini kila siku Watanzania wanakuja na makaratasi? Kila siku Watanzania wanakuja na makaratasi. Alafu wanaambia wewe nenda, ukifika kule wapigie ndugu zako waje kuchukua airport. Ni haki? Si haki. Inatakiwa Mtanzania afuatiwe haki yake, ile ni haki yake, pasipoti ni haki yake. Mbona wenzetu wa Filipino wakifika kule wanapewa pasipoti zao wote, lakini sisi wa Tanzania hatupewi pasipoti zetu? Kwa nini? Tunasafiri na makaratasi, ni haki? Si haki. Kwa hiyo ili tunaomba kabisa serikali isimame na sisi, ubalozi usimame na sisi, sio kama hivyo mnavyotuachia tunasafiri na makaratasi, si haki, kwa sababu pasipoti ni pesa. Tunatafuta pesa ndio tunatengeneza pasipoti. Tunaenda kule kwa ajili ya kutengeneza pesa. Tukirudi huku ibidi ukae kidogo utafute tena nchi nyingine ukatafute pesa. Utanzania usimame na sisi, hamna.
Na labda nyie mlivyo hadi kutoka kwako, ina maana ubalozi pia haukuhusika kwenye namna moja ama nyingine?
Ubalozi baada ya hapo mimi nilivyofoka kuongeongea ndo wakaona sasa mbona huyu ikazidi sasa kupiga piga simu kuongea, ibidi sasa na mume wangu kila siku anaenda ubalozi wanapiga tarehe. Nenda kesho, kesho kutwa urudi. Nenda kesho. Sasa mimi ibidi nikampigia simu nikamwambia hivi, obu nenda leo ubalozi, kagomee pale pale, mwambie mimi leo siondoki, nataka nijue hatima ya mke wangu kusafiri atasafiri lini. Kweli ndo siku ya Jumatatu akamwambia ulete hela. Shilingi ngapi? Akamwambia ulete riali 60. Riali 60, akaambia sina riali 60, ninayo riali 40, akatoa riali 40 ndo akatengenezea hivyo vitu.
Yaani alete hela, yani atoe pesa ndo atengenezewe hizo karatasi.
Ndo atengenezewe hiyo outpass ya mtoto ndo mimi nikasafiri.
Yaani kwamba hiyo outpass inatengenezewa kwa kutumia pesa au hiyo pesa ilikuwa kama inahitajika tu ya mtu tu anataka pesa ili atengeneze?
Ndo sijajua kwa sababu kaambiwa lete hiyo pesa, akapeleka hiyo pesa. Ndo outpass ikatengenezwa. Imetengenezwa outpass siku ya pili nikaletewa pale karatasi, nikaambiwa hivi ibidi uende mahakamani ukasikilize kwanza kesi yako ili upate kusafiri.
Na kabla ya kutoa hii pesa before alishawahi kuambia kwamba labda inahitajika pesa ndo mpewe outpass?
Hapana.
Hakuambia hivyo.
Hakuambiwa.
Ina maana hii ilikuja ni baada ya kusumbua sana.
Baada ya kusumbua sana ndo akaambiwa kwamba ulete pesa ili mke wako apate kusafiri.
Na alikuwa anamlipa mtu, analipa kwa labda kwa njia za mashine kidigitali kwamba labda analipa anapewa risiti au ni alimpa mtu
Hapana.
Ni ya mtu tu kumpa. Ni ubalozi. Imagine Mtanzania anaomba msaada asaidiwe ili aweze kutoka. Imagine alikuwa yuko ndani, yuko na mtoto, afu mtoto ni mdogo, ana mwaka mmoja na miezi michache sana. Lakini outpass tu ya mtoto ili aweze kutoka, mama aweze kusafiri kurudi Tanzania, ni mpaka mume wake atoe pesa ndipo akapatiwa hiyo nini outpass. Sasa vitu kama hivi tunaona watu wengi wanazungumzia sana kwenye swala zima la wanalalamika na ubalozi. Naomba Watanzania pia tujitahidi kwenye hili. Mama yetu Mama Samia anatusikia, anatuona na anawasikia hawa mabinti ambao wanazungumza. Ni mtu wa pili anazungumza kitu kama hicho. Yule mtu wa kwanza alizungumza, ilikuwa ni safari nyingine kabisa ambayo haihusiani kabisa na huyu mtu ambaye anazungumza naye leo. Ni watu wawili tofauti, walikuwa wameenda kufanya vitu viwili tofauti kabisa, na tunaona alikuwa amekaa Oman kwa miaka mingapi?
Mimi nimekaa miaka 9 Oman.
Miaka 9 alikuwa Oman anafanya kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku yanatokea haya kutokea, lakini ubalozi umeshindwa kuwajibika na kumsaidia ili haweze kurudi nyumbani kwa sababu hakukuwa na kitu kibaya ambacho alikuwa amekifanya. Na labda tunaweza kufahamu ulivyopewa taarifa kwamba sasa hivi bwana umepata nafasi ya kuweza kuondoka, labda wewe binafsi ulijisikiaje?
Mimi kwanza asubuhi kwanza wakaniita Latifa, nikaambia mama baby jiandae leo unaenda mahakamani. Nikaambia mahakamani, nilivyoambiwa mahakamani tena nikashtuka, nikasema kimeniramba hapa. Akanambia hamna, we furahi tu leo unaenda mahakamani unafuatilia nini nani yako ya mtoto. Nikaambia aha, okay basi. Tukatoka pale asubuhi, ilikuwa saa kama saa 4 hivi tumetoka pale tukaenda polisi ya Mabela. Tumeenda pale nikapelekwa mahakamani Mabela. Nilipopeleka pale nikaulizwa maswali nilioulizwa, nikaambiwa basi umekuja kuchukua nini ya hati yako ya mtoto wako ili ukapate nini, ukapate kusafiri. Nikaambia leo naenda kusafiri, akanambia inshallah unaweza leo ukasafiri au kesho. Nikaambia sawa basi. Nikafika pale nikasaini, nikaulizwa maswali madogo hivyo, yani familia vipi vipi, nikaulizwa pale, nikamaliza, tukawa tumerudi. Nimefika ile pale wakanambia Latifa leo unasafiri. Madam sasa ananiambia kwenye ndege, nani kwenye gari, akanambia leo unasafiri. Ndo akaja kuna madam mmoja hivi mcheshi sana, akaanza kutusomea majina. Alivyonisoma tu kwanza nililia sana. Nilifurahi yani nikalia. Nalia kwanza, cha kwanza nililia kwa kufurahi, cha pili nimesoma peke yangu ambao tulikamatwa nao nimewaacha. Ambacho ndo hicho nililia sana. Nikasema tumekamatwa wote, mbona sasa mimi nasafiri peke yangu hao wanabaki? Nachowaomba serikali yetu ya Tanzania, naomba itusaidie sana kwa sisi ambao tuko Omani. Tunapitia changamoto nyingi sana. Kuna kunyanyasika kwa kijinsia, tunanyanyaswa kijinsia, watu wengi sana wananyanyasa kijinsia na mabosi. Watu wanapitia changamoto nyingi sana. Kama huyu msichana ambaye nimekuambia huyu Amina, kakaa jela miezi 2. Na sasa hivi tena katolewa pale leba, kahamishwa jela nyingine. Hatujui sababu ni nini ambayo imeenda kufungwa. Hatujui kwa kweli. Baada mimi kumpigia Dabarka simu akanambia kwamba bosi wake kamshtaki. Nikasema hivi, kwa nini pale leba hawakuangalia kama huyu mtu ana kesi? Kwa sababu pale unaangalia karatasi lako, kama una kesi unaambiwa bwana wewe utaenda mahakamani. Ukishaenda mahakamani ndio unaenda kusomewa hukumu yako ili uende wapi? Uende polisi, unani kuhukumiwa jela sasa ndio unapelekwa Samaili au unapelekwa Alhozi. Sasa ndio mwenzetu amepelekwa nani jela, hatujui ni jela gani kapelekwa, Alhozi wala Samaili. Kwa hiyo naombeni sana jamani wa Tanzania mloko Omani, mpambane kwa sababu ya mwenzetu anaitwa Amina Juma, yeye kafungwa, hatujui mpaka sasa hivi hatima yake iko wapi.
Na huyu ndo yule ambao ulisema kwamba mmeondoka mmemwacha.
Ndo huyo nilimwacha, lakini Shaima kashakuja, ambaye ndo alikuwa naongea nao kwenye simu, hao wapo hapa Tanzania ndio mkuja.
I say, uncle. Sawa. Labda kwa kumalizia, una lolote ambao unatamani kuongea na Watanzania? Lolote ambao la kumalizia?
Lolote la kumalizia mimi kwa Watanzania nasema jamani, Watanzania tupendane, tuache chuki. Tupendane, tushirikiane. Ukiona mwenzio akapata matatizo, usifurahie mwenzio akapata matatizo. Ile sio kufurahia. Pia huwezi kujua kesho atapata nani. Mimi ninavyopata leo matatizo, huwezi kujua kesho nao ukapata matatizo, tukashindwa kusaidiana. Ila ukimuona mwenzio akapata matatizo, msaidie mwenzio. Huwezi kujua kesho nani atakunyanyua. Na cha pili mimi ninachokiongea, mimi nilikuwa naishi na dada yangu. Dada yangu huyu anaitwa Rukaya. Huyu Rukaya alichonifanyia sio kitu kizuri. Kwa sababu sisi tumekamatwa na polisi, yeye kapigiwa simu na mwenye nyumba, kaenda pale kaambiwa kwamba anaenda kaangalia wenzio wamekamatwa na polisi, nenda kaangalia mazingira mle ndani, funga mlango. Yeye akaenda mle ndani kwenda kutuchambulia vitu vyetu. Sio vizuri. Haya ni maisha tu, kuna leo na kesho. Huwezi kujua nani kesho atakufunika nguo. Mimi nimekamatwa
Yaani kaenda ni Mtanzania ni ya mwenzenu yani.
Mwenzetu ni Mtanzania mwenzetu. Alichokifanya sio kitu kizuri. Na
Yaani baada ya kusikia mmekamatwa, yeye akaenda akachukua vitu vyenu.
akaenda kukusanya vitu vingi sana. Alienda kukusanya nguo zetu, wenzetu wengine ambao tulikamatwa nao, baadhi ya watu waliacha pesa. Unajua ile kukamatwa haraka haraka tu polisi akwambie nini, acha simu, kila kitu unaambiwa acha hapo.
Ndio.
Mimi tu ndo nilibahatika, nilichukua begi la mtoto kwa sababu nilikuwa na nguo za mtoto, nikabahatika nikabeba begi la mtoto na pochi yangu ndogo ilikuwa na pesa kiasi nikabeba. Lakini kuna wenzangu waliacha pesa. Na alienda pale akasachi nguo, baadhi ya nguo akabeba. So vizuri, kuna maisha baadaye. Huwezi kujua mimi kesho naweza tena nikaja nikakusaidia wewe. Changamoto ukimwona mwenzio akapata changamoto, usifurahie changamoto yake. Huwezi kujua kesho utakuwaje. Kwa sababu kweli mimi nashukuru sana kuna Watanzania wamesimama na sisi. Nashukuru sana sana sana, wengi sana wamesimama na sisi. Wengi sana mpaka michango wametutolea. Nashukuru sana Watanzania wamesimama na sisi, nashukuru sana. Ila kuna baadhi ya Watanzania walichokifanya sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri. Mwenzio anapopata changamoto, simama naye na changamoto yake. So unafurahia, unaenda kubeba vitu, alafu anatangaza kwamba oh, mimi nawadai madeni. Mimi sidaiwa hata shilingi 100 na wewe. Acha kubabaisha watu, acha kuambia watu uongo. Sema ukweli wa Mwenyezi Mungu. Wewe ni Muislamu, usiseme uongo. Uongo haufaidiki. Unavyonisemea mimi uongo, huwezi kujua mimi kesho tena nikakusaidia.
Basi mimi nadhani sina la ziada kwa sababu mengi ambayo yamezungumzwa basi umeweza kuyaelewa kwa kina, kwa sababu hakuna ambacho kimeachwa, na mengi ambayo umeyasikia ni kuhusiana na yale ambayo yanatokea kule Oman, matatizo ambayo yanawakabili Watanzania wengi sana ambao wako Oman. Sasa kikubwa ambacho sawa.
Alafu cha pili kuhusu maajenti. Maajenti wetu mnatudidimiza sana sisi wa Tanzania. Kwa sababu agent unaponipeleka mimi kazini, simama na mimi. Lakini agent unaponipeleka mimi kazini, usimami na mimi. Ukishanipeleka kazini basi ushanitupa moja kwa moja. Kwa mfano mimi nimepata changamoto, unampigia agent anakuambia wewe endelea tu kupambana, hamna shida. Unampigia agent, bwana mimi agent yuko hivi, wewe endelea tu kupambana. Alafu cha pili, kuna maagenti ambao wamesajiliwa. Sawa, sisi hatukatai kuna maagenti wamesajiliwa. Sisi tulioenda zamani hatukupewaga ile mikataba. Tulikuwa tunapewa mikataba feki. Lakini wa sasa hivi ndo wanaopewa mikataba nini? Original. Ifahamike hivi. Sasa wale wa zamani waliopewa mikataba feki inakuwaje? Kwa sababu ukienda ubalozi unaambiwa kwamba tafuta ajenti wako yupo kwenye mkataba wako, na unamkuta ajenti mwingine kashabadilisha namba. Unakuja kumwambia kwamba mimi nimeenda pale, nimepeleka karatasi yangu, naambia bwana ajenti wangu mimi huyu hapatikani. Anakuambia wewe nenda kapambane naye huyu ajenti, mtafuta alipo. Sasa mimi nitamtafutia wapi?
Mtihani mtihani.
Mtihani. Kwa sababu ajenti kashabadilisha laini, mimi nitampatia wapi? Ule mkataba niliopewa mimi ni feki.
Ni ngumu.
Na sasa hivi ndio inatoka original mikataba. Na wengine wapo wanapewa mikataba original lakini bado wanaenda kunyanyasika. Hao maajenti wapo, maajenti feki ambao wananyanyasa wafanyakazi, ipo hivyo. Kwa hiyo tunaomba ubalozi usimame na sisi. Mtoto mfanyakazi anapokuja pale kuleta changamoto yake, usimwambie kwamba akamtafutia ajenti wake, ataenda kumpatia wapi? Alafu pia maajenti hawa hawa, kuna maajenti baadhi wanachukua mishahara wafanyakazi, wanadhulumu wafanyakazi. Kuna msichana nimekuja naye kutoka Oman kuja hapa Tanzania, kazulumiwa na ajenti wake riali 2000 ambaye amefanya kazi miaka 5. Nadhani ulisikia hata Danani alisema hiyo. Nilikuja naye yani mpaka analia, anasema Latifa, mimi nifanyeje? Nitashukaje hata nani hapa airport nichukua taxi, sina hela hata ya taxi.
Yaani amekaa miaka 5 amefanya kazi lakini hana pesa yoyote.
Hana pesa yoyote, hana mia.
Amerudi hana hata mia.
Yani karudi na riali 70 ambayo alikuwa nayo, aliweka kwenye begi ndo alikuwa nayo. Anasema hii nitaenda kuwapa watoto wangu siku 2 siku 3. Je, siku zinazofuatia? Maagenti hao.
Na ni agent wa Tanzania.
Agent yupo Omani na ana ofisi yake.
Bana, mi sina la ziada. Hii ni 7 Media. Najua mengi umeyasikia, lakini pamoja na yote ambayo umeyasikia, naamini pia umejifunza vingi na naamini pia ujumbe umeweza kufika panapohitajika kufikishwa. Bana, mimi naitwa King DI. Hii ni 7 Media, nyuma ya kamera pale ni Nyota Super Nyota amehakikisha kwamba tumepata picha safi kabisa, na Kila kitu kiko sawa kabisa. Tupitie kule Instagram kama 7 Media TZ, lakini pia hapo YouTube kama hujasubscribe basi hakikisha una subscribe ili uweze kupata video ambazo zitakuwa zinaendelea kudondoka kwenye simu yako hapo hapo bila kwenda mbali. Bye.